Mambo zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Basi leo ni siku nyingine tena naenda kuja na video ambayo ni tips za kufanya wewe uweze kuondokana na swala la chunusi kama unazo au hata kama hauna usizipate ukifuata tips ninazoenda kukuambia sasa. Basi tips zenyewe ni kama ifuatavyo. Tip namba 1, usipende kulala na makeup wewe mtoto wa kike. Okay, unaweza ukawa umetoka kwenye party usiku, kwenye sherehe yoyote, harusi yoyote, umechoka sana, una makeup yako usoni, lakini unaona uvivu kuisafisha ile makeup, unajitupa kitandani unalala. Hilo ni kosa, kwa sababu huruhusu hewa ikapita kwenye vinyweleo vyako, huruhusu ngozi yako ikapumua. Kwa hiyo itakusababishia uweze kupata tatizo la chunusi hata kama haukuwa nalo. Kwa hiyo ni muhimu sana, fanya ufanyavyo, lakini hakikisha haulali na makeup. Jitahidi kutoa na mafuta ya nazi au chochote ambacho kinakusaidia kutoa makeup yako. Hakikisha unalala uso wako ukiwa msafi, ukiwa hauna kitu chochote kwa ajili ya kupumua. Hiyo namba 1. Namba 2, usipende kushikashika uso kwa kutumia mikono yetu hii. Mikono hii unaweza ukaiona hivi ukasema ni misafi, lakini kihalisia umekuta umetangia umeamka asubuhi umeoga vizuri, lakini umeshashika vitu vingapi? Mchana umefika, umegusa nini? Umeshika kwenye daladala, umeshika hela, umeshika sijui kitu gani, lakini vitu vyote hivyo ni unakutana kuna na bakteria. Kwa hiyo unapokuja kushika usoni, unahamisha wale bakteria walioko kwenye mikono unawapeleka usoni. Kwa hapo hapo inakupelekea tatizo la kupata chunusi, tena sana sana kwa wale watu ambao wenye ngozi ambazo ni sensitive. Okay, tip namba 3 ni badilisha foronya yako mara kwa mara. Umelalia foronya, usilalie wiki nzima. Hii nayo ni sababu nyingine ya kufanya wewe ukapata chunusi. Okay, unajua kwa sababu gani? Sisi kwa watoto wa kike, wadada, wanawake tuna nywele kama hizi unavyoziona, zinapakwa mafuta ambayo ni mafuta ambayo sio ya kupaka uso. Kwa hiyo unavyolalia kwenye mto wako, umelalia leo, kesho, kesho kutwa, wiki imeisha, haujafua foronya yako, itakupelekea wewe kupata nini? Chunusi, kwa sababu yale mafuta ambayo tunapaka kwenye nywele zetu hayaendani na ngozi za uso wetu. Kwa hiyo hii nayo ni tatizo ambalo litakufanya wewe yaani ushangae kwa nini chunusi zangu haziishi, kwa nini sijui napata chunusi, kwa sababu ya kutokubadilisha foronya mara kwa mara. Kwa hiyo badilisha foronya yako mara kwa mara. Okay, tip namba 4, unatakiwa usipende kutumia bidhaa ambazo zina kemikali kwenye uso wako. Pendelea kutumia natural products. Hakikisha kila unachotumia, iwe ni lotion, iwe sijui ni kitu gani, iwe ni scrub, iwe ni kitu gani, tumia zile ambazo ni natural made. Kila ninaposema natural made, naamini kila mtu anaelewa kwamba hazijatengenezwa na kemikali au hazijatengenezwa viwandani. Ni nyingine ni handmade. Zile ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi zetu, especially za usoni. Kwa hiyo unavyotumia products za viwandani ni rahisi sana kupata chunusi au vipele, kwa sababu wengi wana ngozi ambazo zinasumbua. Mimi pia nina ngozi ambayo ni sensitive sana. Nikibadilisha tu kitu, nikitumia tu kitu ambacho sio kizuri, yani au nikimetengenezwa na chemical, tayari reaction zinatokea kwenye uso wangu. Kwa hiyo nayo ni sababu nyingine ambayo ya kuepuka. Kitu kingine, pendelea kunywa maji mara kwa mara au kunywa maji ya kutosha kwa siku, at least glass 8 na kuendelea. Haimaanishi ukiamka tu asubuhi upige glass 8, hapana. Maybe umeamka asubuhi piga glass 1, mchana 1, saa 8 pale unapokula chakula cha mchana kunywa nyingine, mpaka ikifika muda wa kulala at least utakuwa umefikisha glass 8 ukiweza na zaidi. Hiyo inasaidia pia kusafisha, kutoa sumu mwilini, kwa inakuweka pia mbali na kupata tatizo la chunusi. Okay, tips nyingine ni kwamba unatakiwa ufanye mazoezi. Hata sio lazima uende gym, jaribu hata kufanya mazoezi ya kukimbia kidogo kidogo, kuzunguka nyumba yako, uwanja wako, ruka ruka kamba. Yaani mazoezi ambayo yale yatakuchangamsha angalau utoke jasho. Hii itakusaidia unapotoa jasho, kuna sumu pia ambazo zinakuwa zinatoka. Zile sumu zitakusaidia kupunguza ile tatizo ambalo linaweza kusababisha ukapata nini? Chunusi. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu, sio kwa ajili ya chunusi tu, mazoezi yanasaidia, tunajua mazoezi yanasaidia vitu vingi katika mwili wetu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazoezi kadri tuwezavyo. Mazoezi sio lazima ukabebe chuma jamani. Unaweza ukakimbia tu kidogo, ukaruka kamba nyumbani kwako. Yeah, Fanya squat kidogo hivyo, yani inasaidia. Pia tip nyingine, usipende kula vyakula vyenye mafuta sana kama chips, usipende kula mara kwa mara sana. Inasababisha yani junk food, we know that junk food zimetengenezwa viwandani na mafuta mengi sana na nini, mapiza, sijui burger, yani hivyo vyakula vyote hivyo vinaweza vikakuletea ukapata wewe tatizo la chunusi. Kwa tuviepuke, tusiwe tunavila mara kwa mara. Tip nyingine ni kwamba usitumie lotion ambayo ina mafuta au ina mafuta mengi. Pendelea kutumia lotion ambazo ni kavu. Kwa sababu gani? Zile lotion ambazo ni kavu ni kwa ajili ya ngozi zenye mafuta, ambazo hizi ngozi zenye mafuta zinapata na maswaiba mengi sana kama hivyo kupata rashes, chunusi na kadhalika. So ukienda kununua lotion, ulizia lotion ambayo ni kavu kwa ajili ya ngozi yako ili usipate na hizo. Na tip nyingine ni kwamba pendelea kusafisha uso wako kwa kutumia sabuni ambazo ni sio zenye kemikali, wanaita mild soap. Zile sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi zinazosumbua sana, ngozi sensitive. Usitumie sabuni yenye chemicals, usitumie sabuni ya kufulia, hii sabuni za baa hizi, sabuni za mche, usitumie sabuni ya mche kunawia uso wako. Hiyo nayo ni hatari ambayo itakufanya wewe uendelee kupata swala la chunusi au lisiwe linaisha, hata kama unachanganya na product nzuri sana, hautaondoa hilo tatizo, kwa sababu hizi sabuni sio kwa ajili ya kuogea au kunawia. Kwa hiyo tafuta sabuni yako nzuri ambayo ni mild soap kwa special kwa ajili ya kuogea na kwa ajili ya kuondoa hivi vichunusi au vipele au rashes. Basi tumefika mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msichoke kuangalia video zangu, naendelea kuwaletea vitu moto moto kwa ajili ya kutunza afya zetu, mapishi, lifestyle na vlogs mara moja moja. Basi ukipenda kuangalia video yangu nyingine inahusu mambo ya kudili na uso zetu au chunusi, nitaiweka hapa juu, nitairecommend hapa juu, then utaiclick na kuendelea kuiangalia. Basi nimefika mwisho, asanteni kwa kuangalia na kwaherini.